Wananchi, tulisema lazima tunaambiana ukweli. Maoni yangu na hii maoni iwafikie wa hawa wakuu serikalini yetu ya Kenya. Na niwaambie hivi, tafadhali, kama mliona Kipchumba Murkomen alisema vizuri, shoot to kill our children, our sisters, our brothers, our cousins, our daughters, my friend, na mkanyamaza. Kazi yenu ni kuongelea mambo ya Riggy G for nothing, my friends. Wacheni sasa tuwaelezee vizuri. Wacheni sasa tuwaelezee vizuri. Unaona hawa vijana mnaua? Do you know hawa vijana 2027 mtashangaa kuona ndio watakuwa governor, ndio watakuwa senate, ndio watakuwa MPs, ndio watakuwa MCA, ndio watakuwa women reps. Hawa vijana wamejipanga sana. Na wacheni niwaambie ile kitu nimekuja kujua na hawa vijana. Hawa vijana ni werevu zaidi, wamesoma, wako na degree kwa manyumba na wanajua sheria. Do you know wamesoma hata kualiko. Nyinyi mko hapo kwa bunge, nyinyi mko hapo kwa senate, nyinyi mko hapo MCA, nyinyi mko hapo women rep, nyinyi mko hapo kila mtu. Hawa watoto wamesoma. Wacheni niwaambie, wanyanyaseni vile mnataka kuwanyanyasa mkipenda, sijui mtaua vijana wangapi. But believe me you, hawa vijana mutaibika sana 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 nyinyi wakuu serikalini. Kipchumba Murkomen, hawa watoto unaweza ua mtoto useme shoot to kill, ukute ni mtoto wa dada yako, mtoto wa ndugu yako, mtoto wa familia. My friend, Kipchumba, sijui kama uko na watoto. Sijui kama uko na watoto. Unajua hata mtoto wako huwezi kumkataza kwenda kwa jirani. Atajificha na bado ataenda kwa jirani. Tafadhali. Na kuna mama tunakumbuka vizuri wakati mlikuwa mnaua watoto pale parliament. Kuna mama alikuwa ana shout, anasema don't shoot, don't kill our children, don't kill our children, shame on you. Alikuwa anasema. Na huyo mama sijui huyo, hongera sana mama. Mama, ni ukweli ulikuwa wewe na uchungu ya mtoto hata kama sio wako. Tulikuja kujua wewe ni mzazi, na sijui huyo mama alienda wapi. Alikuwa anasema don't kill our children, don't kill our children, shame on you. Tafadhali Kipchumba, hiyo message ulitoa na pia unanyamaziwa. Ile kitu nitakwambia, Mungu aliye juu mbinguni, hii damu yote umemwaga wakati umeshika hiyo sukani, Mungu atakuja kukulipishia. Kuna mtu sahi, huyu kijana mlimpiga risasi tayari, sijui hata kama uko uhai ama ako mbinguni ama ako wapi, hata kama brains imeharibika. Unajua nilisema bullets is not like a water gun, my friend. That is not a water gun. Eh? Kwanza ile risasi ya short range. Serious. Jamaa hata angeshikwa hivi, alikuwa anainua mikono juu, asipigwe hata makofi. Bro, we are very worried. We are very worried with this government. Hata sijui kama mtatulinda. Sasa ile kitu ningeomba nyinyi wanajeshi, hata tunaomba mkuje mchukue sasa hii serikali, kwa sababu nyinyi mnaangalia mipaka huko kulinda Kenya yenu na raia wenzenu, lakini hawa askari huku, askari wanakuja wanaua raia wenye mnalinda. Sasa hii ni kazi gani tunafanya jameni? Ni kazi gani tunafanya jameni? Wakati nyinyi mnalinda raia wenu, wanauawa na wenye wako hapa nyuma yao. Serious. Ai, hii serikali sasa. Sasa sisi tumechoka. Sijui tutawaambia aje. Sijui tutawaambia aje. Wacha tu sijui. Wacha tu tunyamazie hapo. Hatuna la kusema. Nyinyi malizeni muhula wenu, lakini Mungu, mjue Mungu aliye juu mbinguni atakuja kutulipishia sisi wananchi. Asanteni.